Nimesema mara nyingi kwamba kama kuna vurugu zitatokea nchi hii, chanzo cha vurugu hiyo ni jeshi la polisi, na kama tunataka kupata utulivu wa aina yoyote katika nchi hii ni kulifumua jeshi hili na kuanza upya. Hoja wanayotumia kuzuia swala BAWACHA kushiriki siku ya wanawake duniani haihusiani na Chadema. Hiyo ni fursa ya wanawake wote. Au kuvaa uniform, hakuna oda ya uniform au kuna oda, mtu anaweza akatafsiri oda kwamba mahakama imekataza kuvaa uniform, kwa sababu sheria iko wazi, na swala la sheria ni swala la kitaalamu, sio swala la kupiga ramli. Na Chadema nimekuwa nikizungumza mara zote ni kwamba kila amri zina ukomo wake, na ukomo ule unapopita automatically unakuwa umefed, na kunapokuwa ni mchakato wa kiraia, yani amri imetolewa kwenye mchakato unaohusiana na swala la madai. Polisi sio madalali wa mahakama. Ili uwe una execute oda za mahakama, lazima kuwe na dalali wa mahakama ambaye ni duly appointed. Na kama mahakama inafikiri kwamba oda ile haihitaji dalali, inahitaji polisi, basi lazima kuwe na specific application ambayo imesikilizwa kwa jaji aliyetoa amri na amejiridhisha kwamba kosa limefanyika, amri imekiuka, fulani aliyekiukwa amri, basi ndipo oda inapotoka. Lakini hii inachoendelea ni kuonyesha tu kwamba tuna watu kwenye nafasi kubwa sana, lakini nafasi ni kubwa kuliko uwezo wa watu wao kutekeleza majukumu.
Nini hasa ambacho kinaweza kikawa ni msukumo wa sasa wa kuweza kuzuilia wanawake hawa pengine kukutana? Na katika mtazamo wa kisheria unasema kwamba ukakasi huo wa kisheria pengine ungeweza kuletwa na mahakama yenyewe.
Kitu cha kwanza nadhani kinachopelekea kufanya hivi ni mtindo uliojengeka hivi karibuni. Kiwango cha busara na hekima wengi kinakuwa cha chini mno, kwamba watu wengi wanaofanya ujinga hadharani wamejikuta kama wakionekana kuwa maarufu na kupata vyeo, labda kupanda nafasi. Kwa hiyo wengi wanafurahi wakifikiri kwamba labda ndio nafasi ya kupanda cheo, na kwa sababu labda wenye uweledi siku hizi wamekuwa kimya, au baadhi wanaonekana wakijaribu kupenda utaratibu na utawala wa sheria wameonekana kwamba labda hawapendezi watu wenye nafasi za uteuzi. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo tunaweza tukaziangalia, lakini kubwa linalopelekea mambo kama haya ni kiwango cha busara na hekima wengi kinakuwa cha chini mno. Tunawapa nafasi kubwa za maamuzi ambazo nafasi zinakuwa kubwa, ndio maana hawawezi kuelewa kwamba kuna wakati huwezi ukaimba wimbo wa harusi msibani. Taifa letu linahitaji utulivu, linahitaji kuonyesha sura ya kwamba sasa tunataka kuondoka katika ujinga tulioufanya, lakini hii ni changamoto kubwa. Mimi ningewashauri Chadema kushtaki huyo askari kwa jina lake, alipe gharama, wakamate mshahara wake, wamshtaki yeye kama mtu binafsi. Huyo ni mhalifu kama wahalifu wengine, na amefanya matumizi mabaya ya ofisi, matumizi mabaya ya mamlaka. Kwa mimi ningewashauri Chadema wamshtaki huyo, kila askari aliyehusika kusimamisha achukuliwe yeye kwa jina lake, asiwepo hata tusimuone huko wakili wa serikali au mtu yoyote kutoka serikalini akitaka kutumia kodi zetu kutetea watu wa namna hii. Nasema wazi, wote wanaozuia hawa akina mama kutokufurahia haki yao na siku yao ni kwa sababu ya kutokujua tafsiri sahihi za sheria na kutokutaka kujifunza au kutumia wataalamu waliomo kwenye jeshi lao kuwafafanulia namna ya utekelezaji wa amri za madai. Kitu cha kwanza, hatua za dharura ni kuondoa wajinga wote kwenye nafasi za kufanya maamuzi. Hatuwezi kuwa na utulivu mazingira kama hayo, usitarajie kwamba kuna lolote la msingi linaweza likafanyika. Kwa hiyo mimi cha kwanza ni kwamba ninachokiona ni kwamba hatuwezi kusema kwamba moja kwa moja kuna nini cha kufanya wakati bado wanaendeleza kuharibu hata huu utulivu wa bandia ambao upo nchini. Kwa hiyo mi nadhani kitu cha kwanza kilichotakiwa ni kuwaonyesha watu nini hasa maana uwajibikaji na maana ya utawala wa sheria, kwamba nobody is above the law.
Kuna hatari unaiona huko mbeleni kama haya mambo yataendelea kukithiri kwa utaratibu ambapo unaonekana na baadhi wakionekana kukwazwa?
Obvious, hatari ipo kwa sababu hali inavyokuwa namna hii, hali ya kuchoka. Kwani unafikiri yale yaliyotokea Oktoba 29 yalisababishwa na nini? Hayakusababishwa na mataifa ya nje kama viongozi wetu wanavyodanganya. Yale yaliyotokea Oktoba ni kwa sababu ya kiburi cha tume ya uchaguzi, kiburi cha jeshi la polisi ambacho walipokabidhiwa magari mapya, silaha mpya. Na sasa unaona tunazunguka tunahangaika kama taifa kufanya vitu vya ajabu, huyu akijitahidi kupotosha huku, huyu kufanya huku, lakini ni jambo ambalo tungeweza kulizuia tu, kwa sababu hakuna watu wote wenye akili timamu tuliona kwamba nini hichi kinachofanyika kitaka kutupeleka kama taifa. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba moja kwa moja ni hii limechangiwa na jeshi letu la polisi kuacha misingi yake. Na kama linatamani kufanya siasa lifanye siasa, lifanye siasa, litoke lisiwe jeshi. Lakini huwezi ukawa unamiliki bunduki alafu unataka kujidai mwanasiasa. Watu wanaoenda siku ya wanawake unakwenda kuzuia, wamefanya kosa gani? Kwani wakiandamana wakienda huko wanawake wakakaa kwenye mkutano wao wakajadili na kupiga vigelegele, ikafika saa 12 wakatawanyika kwenda nyumbani kwao, wewe unapungukiwa na nini? Unakuwa na mtu mzima mwenye mamlaka makubwa ndio wanaharibu utulivu katika nchi.
Wananchi wanatakiwa kufanya nini sasa ili kuendelea kudumisha umoja na mshikamano katika taifa lao, na haya yakaweza kuratibiwa katika utaratibu ambao uko bora?
Mwananchi ana namna mbili tu. Ya kwanza, unaruhusiwa kukataa amri haramu, yaani wanaruhusiwa kukataa kutii amri haramu. Hiyo ndio moja ya rilifu ya kwanza. Ikiuke, ikanyage, itupe, ipuuze. Hicho ndio kitu cha kwanza. Lakini hatua ya pili ni wote tusimame kudai mabadiliko ya kisheria, mabadiliko ya kikatiba na kufumuliwa kwa jeshi. Tusiache iwe sauti ya watu wachache. Wote tuzungumze kwamba hatuko tayari kuwa chini ya askari wa namna hii wasiokuwa na weledi, ambao ni watu wazima, lakini kiwango cha busara na hekima wengi kinakuwa cha chini mno kuliko level ya kawaida inayotarajiwa ya kibinadamu kwenye mtu mwenye nafasi kama hizo. Kwa hiyo ni swala la kila mwananchi, ni swala la kila mwananchi kusimama na kukataa. Sio swala la kujaribu kutegea au kufikiri kuna mtu fulani atakayefanya kwa niaba yetu.
Nashukuru sana ndugu Wakili kwa kuzungumza nasi siku ya leo.
Asante.